ACT ni chama cha siasa. ACT sio taasisi ya NGO, shirika lisilo la kiserikali. ACT kama chama cha siasa ni uhusiano wake na dola. Maana chama cha siasa yote majukumu yake au malengo yake ni kupata dola. Kwa hiyo uhusiano wa chama cha siasa na dola ni uhusiano wa samaki na maji. Samaki hawezi akasema anatoka nje ya maji alafu nitapambana niishi, haiwezekani. Kwa hiyo sisi tuliona sasa baada ya kwamba sasa yametokea haya yaliyotokea, kuna mawili: unakuwa nje ya serikali, unajitoa ndani ya maji ukidhani utapata oksijeni utaishi, au unakuwa ndani ya serikali ili uweze kupambana ukiwa ndani ya serikali. Busara za Waziri Mkuu Jenerali Kikwete anasema tutapigana tukiwa ndani na tutakiwa ndani tutapambana. Kwa hiyo ndio busara iliyotokea kwamba sasa tunayo katiba ambayo bahati nzuri tuliiasisi sisi wakati huo tukiwa kwenye serikali kwamba inayoruhusu serikali ya umoja wa kitaifa, basi tupigane tukiwa ndani. Na hicho tulichokipata sisi kinachokifanya tuingie ndani si ridhaa ya CCM ni kwamba tumepata, tulitegemea kupata kikubwa zaidi, lakini tupate hicho kidogo tulichokipata. Mwalimu Nyerere wakati wa mwaka 58 akitaka TANU ishiriki kwenye kura ya kukubali kufanya uchaguzi au tusiingie kwenye kura tatu, wana CCM 300 katika mkutano mkuu alikataa, lakini akasema hapana bwana, nafuu sana ukiwa unamdai mtu milioni 1 akasema 200,000 usisuse, chukua hizo 200,000 endelea kumdai. Kwa hiyo sisi tumechukua hiyo dhana hiyo na uzoefu wetu ACT na viongozi wabobezi, tumeingia kwa dhana hiyo kwamba tunaingia tukiwa ndani, tumechukua hicho kidogo tulichokipata, lakini tutaendelea kudai tukiwa ndani. Ndio maana tunasema tukishakuwa ndani, huo mchakato wa maridhiano ukija na nia njema ambayo imeonekana inaanza kuonekana kutokana na rais aliyeingia madarakani, basi tutachukua nafasi hiyo kufanya hayo mambo mengine, si kwa ajili ya kutibu vidonda mwaka huu, ili kuzuia haya yaliyotokea mwaka huu yasitokee huko mbele ya safari. Kwa hiyo taasisi ya kisiasa kama ACT kususa ukajitoa nje, unapata hasara kubwa kuliko ukiwa ndani.
Naam, nikushukuru Bwana Bashange na kuwa sehemu ya mjadala. Bila shaka tutarudi tena baadaye kidogo. Bi Fatma Karume, unadhani kwamba uamuzi huu wa ACT Wazalendo kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa kikiwa mshirika mdogo au mshirika mduchu kwenye serikali hiyo una mashiko yote yale, ukiacha katiba ambayo ndio imefuatwa,
Well, katiba haijafuatwa. Katiba haijawahi kufuatwa Zanzibar tangu mwaka 2015. Wameanza kuvunja katiba, wameivunja CCM na wanaendelea kuivunja. Na mpaka sasa hivi kwa maoni yangu, ACT wameingia kwenye serikali haramu, kwa sababu wanajua kwamba katiba ya Zanzibar imevunjwa. Kama ulivyosema Mohamed, umuhimu wa katiba ni kwamba power inatoka kwa wananchi, na hiyo power inapitia kwetu sisi kwa kura, kwa kupiga kura. Sasa kama kura zetu hazihesabiwi, kama kura zetu hazina muhimu, watu wanajiweka tu kwenye madaraka, ni serikali iliyokuwa batili, haina uhalali wowote. Kwa hivyo, kwa maoni yangu mimi, ACT wameipa serikali ya Mwinyi political legitimacy, uhalali wa kisiasa.
uhalali wa kisiasa,
Na ukishakuipa uhalali wa kisiasa, unaipa kitu kinaitwa kwenye sheria de facto legitimacy. Sio de jure legitimacy, lakini de facto legitimacy. Hapo ndio mimi naona kuna matatizo. Na ukimsikia Mabodi wa CCM actually anasema kwamba maridhiano bado hata hatujaanza, kwanza mpaka tukae tuamue. Ina maana kwamba watu wote waliokufa Zanzibar, waliouliwa Zanzibar, yote iliyotokea, bado hawaoni kwamba kuna lazima ya kukaa kuhakikisha tunabadilisha mfumo ili Wazanzibari waweze kuchagua leaders wao.
Viongozi wao.
Tatizo langu mimi ni moja tu, hatujifunzi. Tumekaa kama watu waliokuwa hatujui tunakokwenda, historia hatuijui. Nataka niseme hivi, turudi kwenye revolution. Revolution imetokea kwa sababu kulikuwa hakuna chaguzi halali.
Na walopata majority hawajapata kuendesha serikali, ndio ikawa sababu ya revolution. Basi tuna repeat hayo kwa hayo kwa hayo kila. Kwa nini tunaogopana kiasi hichi kwamba hatuwezi kukubali? Jamani, this time tumeshinda sisi, next time wanaweza kushinda hao. What is wrong with us? Tutaendelea hivi mpaka lini?
Naam, umetaja vitu viwili muhimu Bi Fatma katika mchango wako. Mojawapo ni hili la kipi ambacho kingetangulia mbeleni, kwamba historia inaonyesha kwamba katiba ilipobadilishwa ilitaka kuwepo kwa serikali ya aina hiyo ya umoja wa kitaifa, lakini pia katiba ikawa tangu mwanzo imeshaeleza vipi serikali inapatikana. Hasa swala ambalo linakuja na ambalo linaulizwa na ambao wanaunga mkono hatua ambayo imechukuliwa na ACT Wazalendo ni kwamba nyinyi ambao mna mawazo tofauti mnadhani kipi ambacho kingefanyika? Umetaja kuhusu historia ya Zanzibar pamoja na tukio la Januari 68 la mapinduzi, lakini hili bila shaka silo ambalo unapendekeza kwamba lingechukuliwa katika zama hizi tunazozungumzia hivi sasa.
Sikiliza Mohamed, the most effective change iliyotokea kwenye historia ya Zanzibar, constitutional change, na haijawahi kutokea Tanzania bara. Tanzania imetokea mwaka 2010, na wakati ule CUF walikuwa hawamo ndani ya serikali. Jamani, unajua tusikae tukabadilisha historia. Waliweza kupush, tukapata maridhiano, tukapata dramatic changes kwenye katiba ya Zanzibar wakati walikuwa nje ya serikali, kwa kusema kwamba ili tupate mabadiliko muhimu ya mfumo lazima tuwe kwenye serikali. History haiko upande wao kabisa. History haionyeshi hivyo. Historia ya Zanzibar inaonyesha kwamba mabadiliko muhimu ya mwaka 2010 yametokea wakati CUF walikuwa hawamo ndani ya serikali, lakini waliweza kunegotiate wakapata mabadiliko muhimu. Unfortunately, na nasema hivi unfortunately, hayo mabadiliko tulidhani yamekwenda far enough, lakini tunajua sasa in hindsight, na wazungu wanasema hindsight is 20/20 vision. In hindsight tunaona kwamba mabadiliko yale yalikuwa hajaenda far enough, Mohamed, na tunahitaji mabadiliko yayote mizizi mpaka yaingie, yawe mabadiliko muhimu zaidi. Kwa hivyo we need to move on to the next stage ya mabadiliko. We need to have an independent tume. We need to move on kuhakikisha kwamba judiciary iko huru pia. Unajua kuna mambo mengi lazima tujenge kwenye huo msingi.
Na lakini swala linakuja kwamba wajengeje hao wanaohusika kwenye msingi huo katika hali ambapo unajua jiografia ya kisiasa ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla imekuwa ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita kuelekea huko tuendako
Mimi naweza nikahukumu kwa yalotokea historically, kwa historically.
tukio hili.
Najua kwamba CUF walikuwa very effective historically walivyokuwa nje ya serikali, na najua kwamba na mabadiliko yaliyotokea kabisa ACT wasibadilishe hiyo historia, kwa sababu ni historia ya ukweli.
Asante. Asante. Bila shaka nawe pia Madam Fatma, Bi Fatma Karume, tutarudi tena baadaye kidogo, lakini wacha tuendelee kuelekea kwa Bwana Othman Masoud. Bwana Othman Masoud, upo nasi bado?
Naam, nipo.
Naam, tumekuweka muda mrefu kusikiliza. Sasa tuje kwako katika suala hili.
Naam.
Umewasikia wachangiaji wote kuanzia naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo upande wa Tanzania Bara na Bi Fatma Karume wakizungumzia haya. Nataka kujua kutoka kwako wewe ni kwamba nchi inapokuwa imeingia katika mkwamo kama huu ambao umetokezea, je, njia ambayo imechukuliwa na ACT Wazalendo kuelekea utatuzi wa mkwamo unaiona kwamba ni sahihi au nayo pia ni mkwamo mwingine ndani ya mkwamo?
Asante sana, na kwa kweli ni washukuru sana wale wote waliotoa mawazo, waliochangia, hasa Bwana Bashange na Bi Fatma hapo. Lakini moja niseme kwamba kwa mawazo yangu kwamba nchi yoyote ina mazingira yake, kila nchi ina mazingira yake kwa kweli, na mazingira haya ndiyo yanaoamua wakati mwingine mnaelekeaje, linapotokea tatizo mnalikabilije, linapotokea jambo kama hili mnafanya maamuzi kwa utaratibu gani.
Nadhani tuitizame Zanzibar yenyewe kwa ujumla wake, tusitizame pengine siasa tu peke yake, lakini tutizame kwa ujumla wake. Kwanza, kwa siasa za Zanzibar ni kwamba ni tofauti kidogo na Tanzania bara. Zanzibar kwa muda mrefu kuna kitu tunasema watu labda wana jambo lao au kuna cause, na cause hii imetokana na historia ya Zanzibar. Moja katika tatizo kubwa la Zanzibar ni social injustice, au ile watu kutokupata haki zao kwa sababu mbalimbali. Imeamua au imesukuma haya tulionayo. Na kwa sababu hiyo katika siasa za Zanzibar au katika maendeleo ya kijamii au katika swala zima la governance kwa Zanzibar, si swala tu la siasa. Siasa ni sehemu moja ambayo inaamua namna gani ya kukabili haya matatizo, kwa sababu ukiangalia Zanzibar kwa mfano utakuta kwamba wananchi, kuna sekta zingi au kuna mambo mengi ambayo yanafanya yanakuja kuleta haya yaliyopo Zanzibar. Kwa mfano ukiangalia mwaka 95, CUF imeanzishwa mwaka 92, lakini imeweza kushindana na unaweza ukasema wameshinda kwa sababu matokeo yale yalikuwa karibu 50 kwa 50, na chama ambacho kimeanzishwa mwaka 77 au na zaidi nyuma ya hapo kilikuwa na kila kitu, na dola na nini na vyombo vyote na tume yenyewe ya uchaguzi, na bado ikatoa changamoto ile iliyotokea mwaka 95. Mtu anaweza kujiuliza, je, ni kwa sababu CUF walifanya kazi kubwa ya kisiasa ndani ya miaka mitatu? Anasema sio ukweli. Walichofanya CUF na ambacho kinatokea natural wakati mwingine kwa sababu ya dynamics za yaliyopo Zanzibar ni kwamba walifanya kitu tunaweza kusema institutionalization of sentiment, makosa ambayo yamefanywa na yanaendelea kufanywa na CCM, ndio ambayo waliyaunganisha wakayaundia taasisi wakayasimamia, ndio yaliyopelekea matokeo yale. Na tokea wakati huo, bahati mbaya, hakuja kuwa na mabadiliko makubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kuliangalia hili. Kuna watu ambao wanaona kwamba labda kufanya mabadiliko ukaleta justice katika nchi, wanaona kama itakuwa ni kinyume na mapinduzi, lakini wanasahau historia kwamba historia duniani waliofanya mapinduzi makubwa mwisho wa siku walisema kwamba nia yao mapinduzi ni kuleta justice. Hata ukisema mapinduzi ya Zanzibar, ndio maana wengi wanaona mapinduzi labda ni vurugu, lakini kulikuwa mfano sheria namba 6 mwaka 64 imeeleza malengo ya mapinduzi ni kuleta haki, usawa, umoja wa kitaifa, mshikamano wa watu. Ndio inavyosema ile sheria ya namba 6 ya mwaka 64. Kwa hivyo kilichotokea kwa mfano mwaka 2010, anasema ni Bi Fatma kwamba ni kwa sababu labda CUF walikuwa effective, ndio maana yakaja wakaweza kupush mpaka lile likaja la mwaka 2010. Lakini mimi nasema pamoja na effectiveness yenyewe ya CUF kama chama cha siasa, lakini na wananchi wenyewe kusema kweli ndio wanaoplay sehemu kubwa sana, na ndio maana katika hili kwa mfano wale wanaopinga, ninachokipenda ni kitu kimoja, wale wanaonekana wanapinga wale ndio waumini wakubwa wa kile kinachotafutwa na Wazanzibari. Kwa hivyo kwa watu kama wanatokea wanapinga, haiwapi faida. Kwa mfano sisi actually hawa ambao wengi wanapinga, hawa wana msimamo mkali zaidi wa kile kinachotafutwa na Wazanzibari, na hawa ambao wanaunga mkono nao ni watu ambao wako kwenye jambo lile lile, wanachotofautiana ni mkakati. Kwa hivyo ukiangalia mwaka 2010 kilichotokea zaidi ni kwamba ni kwanza ni uongozi au ni kaliba ya leadership aliyokuwa nayo, alikuwa kiongozi na nasema Mheshimiwa Karume hakuwa kwa hili tu la maridhiano. Ukitizama kwa mfano criminal justice system ambayo leo tunaizungumza sana, na leo ndio sababu kwa mfano mashehe wale uamsho wako ndani, yeye alikuwa ni mtu ambaye unaona ile ilivyokuwa nia yake kwamba haya mambo alikuwa anataka yawe na mabadiliko. Na ukitazama mbali ya hilo, hata public service, mimi nakumbuka nimefanya kazi naye katika yote mawili, hii ya criminal justice, kwa kweli nimefanya kazi naye, nimekuwa mshauri wake wa karibu mpaka tukafikia tuliofikia. Na hata hii ya public service alianza yeye na alifanya mabadiliko, watu wengi wanasahau, pale Ikulu kumuondoa chief secretary. Lakini sababu kwa kauli yake yeye mwenyewe ni kwamba alikuwepo hakuonekana ana push haya mabadiliko ya public service ambayo itaipa heshima serikali. Tutaondokana na haya mambo mtu kuingia kazini kwa sababu ya jamaa kujuana, tujenge ya kisasa ili nchi yetu iweze kuendelea. Kwa hivyo ukiangalia utakuta kwamba yeye mwenyewe alikuwa na tayari na mawazo kweli ya mabadiliko, mawazo ya kuleta maridhiano, na alikuwa na ujasiri na uthubutu wa kuweza kuyasimamia. Kwa hivyo ukiangalia kwa kweli utakuta kwamba hichi alichokuwa amekifanya, CUF amechangia, lakini kwa sehemu kubwa wananchi wamechangia, lakini na sehemu kubwa ni hype ya leadership ambayo tulikuwa nayo kusema kweli kwa wakati ule. Mimi nasema kwa upande huu wa wananchi, hili halina wasiwasi, liko wazi. Wananchi kusema kweli wa Zanzibar, kama ni upinzani kushinda, hauna shida kutafuta kushinda upinzani. Upinzani mimi nasema umeshinda Zanzibar muda mrefu kidogo, na wanachotafuta sasa hivi ni namna gani ushindi wao utaweza kweli kuwa na maana na utatafsiriwa kwamba kwa kuleta yale mageuzi na kukubalika na kuweza kuendesha serikali. Hilo ndio kubwa linalotafutwa. Kwa hivyo nahisi kwamba mbali ya hichi kilichoonyeshwa na ACT Wazalendo tunaweza tukakihukumu, lakini tutizame pia na wananchi, tutizame kwamba dynamics zilizopo katika siasa za Zanzibar ndio msukumo mkubwa sana. Lakini kama tunaangalia, tuangalie, je, leadership tulionayo ambayo ndio inayotakiwa iongoze haya maridhiano, ACT hata wakitaka namna gani, kama leadership iliyopo ya upande wanaongoza serikali kama haiko tayari, haina uthubutu, haina ujasiri na haiamini katika hilo, hakuwezi kuwa na mabadiliko, wakiwemo nje, wakiwemo ndani, kwa sababu yote yameshatokea. Wamekuwemo nje, wamekuwemo ndani, na kwa sababu uongozi wenyewe haukuwa na nia ya dhati ya kuleta maridhiano. Nadhani tulitizame zaidi katika msingi huo kusema kweli.
Naam, lakini kwa kufanya hivyo Bwana Othman Masoud Othman, ni kama kwamba unataka kusema kwamba jaala na majaliwa ya ACT Wazalendo kwa hivyo imekabidhiwa mikononi mwa uongozi uliopo madarakani Zanzibar. Maanake kwa mfano huu ambao umezungumzia wa vipi waliweza CUF wakati huo kuweza kuathiri mabadiliko ndani ya serikali, kwa sababu aliyekuwamo serikalini, kiongozi wa serikali Dr. Amani Karume wakati huo alikuwa mwenyewe anaamini juu ya kitu hiki, na ndio maana pengine aliyemrithisha, kwa sababu alikuwa haamini pengine juu ya maridhiano ya Zanzibari, ndio maana serikali ile ikapotea ndani ya miaka 5 tukawa haipo tena. Hasa kwa hivyo basi ni kama kwamba unataka kusema Bwana Othman Masoud umeelewa vizuri, jaala ya mafanikio ya jambo hili haimo mikononi mwa ACT Wazalendo moja kwa moja.
Hilo mimi nadhani liko wazi, kwa sababu kwa mfano tuchukue tu mfano mwaka 2015.
Naam.
Hivi kwa katiba yetu ilikuwa wazi kwamba hawezi mwenyekiti kufanya maamuzi kwa niaba ya tume peke yake, na hata tume yenyewe haiwezi kufanya maamuzi yale ya kufuta uchaguzi. Hilo liko wazi, hakuna mtu ambaye anaweza kulipinga hilo. Anayepinga anababaisha, anajitoa fahamu, lakini liko wazi kwamba mwenyekiti hawezi kufanya hivyo. Unajua, katika katiba ya Zanzibar neno lazima limetumika mara moja tu, nayo ni katika maamuzi ya tume ya uchaguzi kwamba lazima yawe kwa walio wengi katika tume, kwamba yafanywe collective na yafanywe katika vikao, na likafanyika hilo, na aliyekuwepo ambaye ndio msimamizi wa katiba, rais, hakuchukua hatua yoyote kwa sababu alifaidika na lililokuwepo. Matokeo yake tukawa na serikali iliyokuwa si halali. Lakini la pili kwamba wale walioshinda uwakilishi walikuwa wameshapewa mpaka vyeti na udiwani. Sheria ya uchaguzi inasema wazi, ukishafika hatua hiyo huwezi kutengua isipokuwa kwa kupitia mahakamani, na limefanyika na viongozi wamekuwepo na hakuna alichukua hatua au alichukuliwa hatua, hakuna nchi iliyopiga kelele, hakuna kilichotokea kwa nini. Lakini la tatu pia, ukisoma kifungu cha 91(2)(f) cha katiba ya Zanzibar kiko wazi kwamba serikali ile iliyoundwa haikuwa halali. Rais alipaswa avunje baraza la wawakilishi, aitishe uchaguzi mwingine. Hakufanya hivyo na halikuwa lolote kusema kweli. Sasa unaposema kwamba hili halimtegemei rais atakayekuwepo, halitegemei uongozi utakao kuwepo, tutakuwa tunajidanganya. ACT watakuwemo na wana roli yao ya kufanya. Tunasema kwenye sheria labda kuna only mitigation of loss, kwamba wamepoteza sasa, labda ni katika kujaribu kile kilichobakia, kama nyumba yako imeanguka, angalau ukikusanya useme labda naweza kupata uwezo kuja kujenga ingine. Lakini hilo liko wazi kwa mfumo wetu wa kikatiba. Hatuna mfumo wa uwajibikaji uliokuwa wazi, kwa sababu ukitizama rais kama ni impeachment, njia zake za kwa impeachment mpaka chama chake kikubali au walio wengi ndani ya. Kwa hivyo Mfumo wetu wa kikatiba, na bahati mbaya international community, taasisi za kimataifa ambazo zingekuwa na msaada mkubwa katika hili, hawakuna lolote ambalo walifanya. Kwa hivyo mimi nasema kwamba lazima hilo tukubali, na mimi kama nina wasiwasi labda na hili la uongozi, na wasiwasi wangu upo kwamba la kwanza, yaliyotokea Zanzibar ni mambo ya ajabu ambayo yanatufanya Zanzibar kusema kweli tuonekane so primitive. Unahojaje mtu unakwenda kumpiga kijana mdogo mwanamke, unamtoa ndani mwake, unaua kwa sababu mtu awe kiongozi, unaua kwa sababu mtu awe mjumbe wa baraza la wawakilishi au awe mbunge, mtu alikuwa hana hatia, hatia yake kwa sababu tu anaonekana anaunga mkono upande mwingine. This is so primitive kusema kweli. Ama nini, uchaguzi jinsi ulivyovurugwa kusema kweli, anadea mpaka makamishna, mtu anasema sisi tulipanga kuchukua majimbo 6 tu, tunashangaa tunashtukia shatangazwa majimbo 10. Sasa haya ni mambo ukienda ukiwaona watu ambao wamepigwa, kusema kweli mimi mwenyewe nimeangalia watu watatu, sikuweza kuendelea tena. Sasa unapokuwa na kiongozi ambaye tayari wewe ni kiongozi, humsikii katika hilo kwamba amesimama akatoa kauli ya kuonesha kukerwa na hilo, kuonesha kwamba ana nia ya dhati ya kwamba hili tutalifanya lisirudie tena, si yeye wala si chama chake. Hilo linasikitisha na linalo, kama ni wasiwasi, basi wasiwasi wangu mimi binafsi uko hapo. Nilitegemea kwamba kwa sababu ili maridhiano yafanikiwe lazima uwe na kiongozi anayeamini kweli, mwenye uthubutu, mwenye ujasiri na kweli anayeonyesha kwamba haya yanamkera. Kwa sababu kama uchaguzi mfano umeharibika, una leo mtu ambaye ni waziri lakini ikapata kura only pengine 20%, aliyepata 80% yupo hakutangazwa, na anajua na wanajua, na hawa ni wengi, sio mmoja wala sio wawili. Na uchaguzi ndio mama wa uwajibikaji. Unaposimama mimi ukaniambia kwamba wewe umekuja na ajenda kusimamia uwajibikaji bila kuadresi suala la uchaguzi, ukaonekana una nia ya dhati ya haya kuyarekebisha, tuachie mbali uchaguzi, lakini huu ukatili, huu udhalilishaji ambao unatufanya Zanzibar tuonekane si watu wa ajabu, watu ambao si wastaarabu kusema kweli. Sasa haya ni mambo ambayo kwa kuwemo ndani nadhani inaweza kuwasaidia kwa kiasi fulani kupush, lakini kusema mtu anaweza kuona kwa kijuujuu kweli wamewapa legitimacy, lakini mimi nasema unafanyaje? Kwa sababu tunayo ya kujifunza, kama amesema Fatma kwamba tuna hindsight huku tunakotokea kwamba ukiwemo usiwemo haijasaidia kusema kweli kukaa nje, na haya mambo yametokea pengine ahasi zaidi, mabaya zaidi, ya kidhalimu zaidi kuliko hata wakati walipokuwa pengine nje. Sasa ni mambo kusema kweli, napenda tuiangalie kwa umuhimu wake kwamba katika suala hili moja, siasa, ACT wanachofanya wanafanya siasa ni sehemu tu ya hili, lakini na kila mwananchi na sisi Wazanzibari wote tulioko nje, tulioko ndani, kwa njia mbalimbali tuna wajibu katika hili, na kusema kweli kwa kutimiza wajibu huo ndio maana mimi nasema leo upinzani uko hapa ulipo ni kwa sababu ya dhamira za watu, kwa sababu ya msimamo wa watu na kwa sababu ya uelewa wa watu. Kusema kweli, kwa mara ya kwanza mimi nasema haijawahi kutokea watu wakaungana pamoja wakaamka wanatafuta nini kuliko mara hii.
Naam. Naam. Naam, asante sana Bwana Othman Masoud. Bahati mbaya muda wetu unatuacha mkono sana. Nitaomba dakika moja moja kila mmoja ili tumalizie kipindi chetu, na nitakuja kwako Bwana Joram Bashange kwanza. Bila shaka uamuzi ambao mmechukua si rahisi, na ndio maana mjadala umekuwa ni mkubwa sana, na bila shaka utaendelea kuwepo.
Ni kwamba
Lakini kipi ambacho unadhani kwamba kingefanyika kusaidia maridhiano sasa kuwa na maana?
hii kilichofanyika ndio kina maana zaidi. Karume tulimsusa miaka 7 mpaka tunafika kuja maridhiano mwaka 2010 ambaye amefikia kuleta amani, kwa sababu tulipogundua kutengana kusaidia tukanyosha mkono, ndio maana tukabadilisha, tukashirikiana naye tukabadilisha katiba 2010, uchaguzi ukafanyika 2015. Tukitengana hatuwezi. Kwa hiyo hii ndio uamuzi sahihi. Kwa hiyo wote ambao inawezekana tumekwenda mbele kwa sababu ya uwezo wa kiuongozi, tumekwenda mbele zaidi, matokeo mazuri zaidi, wengi wenye mashaka watayaona huko mbele yakisha kutokea. Sasa hivi hawezi kuelewa, lakini huko mbele wataona kwamba huu ndio ulikuwa uamuzi sahihi.
Asante Bwana Bashange. Bi Fatma Karume.
Asante sana. Kitu cha kwanza nikikaa nikasikiliza, kwa hivyo tunasema kwamba tunakubaliana kwamba mabadiliko yanakuja pale tukiwa na kiongozi tu. Kwa hivyo Yetu yote, fate ya watoto wetu, fate ya wajukuu zetu, tunaweka kwenye mikono ya Hussein Mwinyi, kwamba sisi kama Wazanzibari tunashindwa kukaa na kupressurize serikali yetu ili watende haki. Fate yetu yote ya watoto wetu, wajukuu zetu, tunaweka kwenye mkono wa Hussein Mwinyi. Hussein Mwinyi huyo alosema vipi kwamba tusahau walouliwa, tusahau waloteswa, tusahau walopigwa, tugange tu tuende mbele. Impossible. This is not how you build a nation. You build a nation remembering the pain and the suffering and ensuring that it doesn't happen again. Niseme kwa Kiswahili, nchi Mohamed, nchi haijengwi juu ya msingi wa kusahau.
Na bora.
Nchi inajengwa juu ya msingi ya kukumbuka maumivu, kukumbuka suffering, kukumbuka mateso ya watu na kuhakikisha kwamba hayatokei tena.
Asante sana.
Ndio unajenga nchi.
Asante sana Bi Fatma Karume. Bwana Othman Masoud, dakika moja na kuomba nawe pia kauli yako ya mwisho kwenye hili ya kusonga mbele.
Asante sana. Mimi niungane na hapo alipomalizia Bi Fatma kwamba hakika kwamba nchi itajengwa kwa msingi, na mimi ndio maana nasema kwamba leadership ni muhimu, kwa sababu tukubali kwamba katika nchi hizi hasa zinazojijenga sasa, leadership imekuwa ndio factor kubwa. Tumeona Singapore kwa mfano, ni leadership ndio ambayo imeleta mageuzi. Tumeona Malaysia, tumeona katika nchi nyingi kwamba lazima atokee kiongozi ambaye atakuwa ni kiongozi na muumini wa yale ndo tunalosema. Sisemi kwamba au hatusemi kwamba labda basi leadership ndio kila kitu. Mimi nasema, nitangulia kusema kwamba Zanzibar tuna faida ya kwamba tumefika hapa tuliko leo, na kwamba upinzani una nguvu ni kwa sababu ya michango kwanza wananchi wenyewe, uelewa wao na dhamira zao. Hizo mimi nadhani zipo zinazotaka sasa, kinachohitajika ni ule uongozi kuwapeleka kule ambako kuna saa au wananchi wanataka waende. Bahati mbaya mfumo wetu wa kikatiba uko so weak, umempa kiongozi mamlaka makubwa, anaweza akatengeneza akiwa ni mtu wa kutengeneza, anaweza akaharibu kila kitu. Na mfano huu tumeuona 2010, 2015, 2020. Yaliyoanza kujengwa mazuri yamebomolewa yote kwa sababu ya uongozi tu, kusema kweli. Na hizi dynamics zote zilikuwa, lakini uongozi ni una mchango mkubwa sana. Na mimi nasema kwamba wananchi kwa pamoja hili tulione kwamba yale zile juhudi zinazofanywa nyingine ziendelee, lakini na pia ni lazima kiongozi si kiongozi wa chama, ni kiongozi sasa wa nchi. Ni lazima tusikilize, asikilize watu na aone maumivu yao na aone awe na dhamira ya kweli kwamba tunataka kwenda kule, kwa sababu bila yeye kuwa hivyo kila kitu kitakuwa kigumu. Huo ndio ukweli ambao bahati mbaya upo na hatuwezi kuufumbia macho, kusema kweli.
Naam. Asante sana Bwana Othman Masoud, na asante sana pia Bi Fatma Karume na Bwana Joram Bashange, na hapo awali tulikuwa na sauti yake hapa Bwana Abdallah Juma Mabodi, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar. Mpenzi msikilizaji, tulikuwa tukizungumzia kwa pamoja hapa na wachangiaji wetu kile ambacho kimetokea karibuni Zanzibar cha kurejeshwa kwa serikali yenye muundo wa umoja wa kitaifa na nini maana yake na bila shaka athari zake kwa siasa za upinzani, lakini zaidi mustakbali wa Zanzibar.